Ah, bosi. Habari za asubuhi.
Nilijua tu unaweza ukanikimbia kwote, ila hapa lazima niko nasi.
Ah, hamna bosi, unafikiri basi nilikuwa nakukimbia? Ah, ni hivyo tu nilitaka nije hapa afu nikupigie simu tuonane.
Nasri, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Nilichofuata mimi ni pesa zangu tu.
Bosi, unafikiri basi pesa sina? Pesa zipo, ila nasema ilibaki tu kidogo nikukamilishie bosi wangu. Kwa hiyo baadaye mimi nakutafuta na kukamilishia kila kitu.
Sikia, nipatie hizo zilizopo, alafu zingine jioni hakikisha unazileta.
Pesa. Eh?
Eh.
Ah, nanili yani ninapotoka nyumbani nimeziacha nyumbani. Au hatupendagi kutembea tembea na hela, si unajua tena mambo mengi.
Hivi unajua kwamba unajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe? Maneno yako tu unayoongea yanazidisha kabisa hauna uhakika na kitu unachokiongea. Au pesa zangu umeshaenda kuolea tena? Kwa sababu mdogo wangu wangesema kuna tuzo za waoaji, sidhani kama ungekosa.
Bosi, mimi nadhani mimi nakuheshimu sana bosi wangu, lakini naomba masuala ya ndoa yangu mimi naomba tuachane nayo. Ya, tuongelee tu masuala ya kazi bosi wangu, wewe kweli tafadhali.
Hivi unafahamu kwamba mimi sio bosi wako tu, mimi ni zaidi ya bosi. Vitu vingine unavyokosea lazima nikushauri, lazima nikuambie ukweli, kwa sababu imefika hatua umri wako na ndoa ulizonazo haviendani. Hebu tuliza akili mdogo wangu, eh?
Bosi, natakiwa utambue kwamba mimi sijawahi acha mwanamke kwa mapenzi yangu mwenyewe. Wanaondoka tu. Sasa mimi nifanyaje? Na mimi kuishi bila mwanamke siwezi. Ukweli ndio huo.
Kwa mishono hii kuna mwanamke yote anaweza kuvumilia mishono yako, sijui umeelewa? Naomba nisikize kwa makini. Una vitu viwili vya kuchagua. Inapofika leo jioni, uniletee pesa zangu au uje unikabidhi bajaji. Hmm? Alafu hizo ngao zinakatika, huna muda wa kwenda kuchoma, si ndivyo? Unataka mimi sasa nije nitoke kwangu nije nikuchomee ngao wewe?
Hamna bosi.
Hmm?
Hamna.
Alafu katika madereva wote peke yako ndo msumbufu, peke yako ndo nataka tuvutane vutane kila siku, wewe unaleta sababu. Kuna madereva wenzio wametulia tu, inapofika tu muda wa malengo unaona simu, wewe mpaka nikutafute. Zingatia hayo nasi.
Sawa bosi.
Sawa, hii ngao uichome hii.
Sawa bosi.
Kwa hiyo umeona hii ndio sehemu sahihi ya kuniletea mizigo yangu, si ndio?
Hapana bosi. Simu yangu mimi imeharibika, kwa hiyo nikashindwa kuwasiliana na wewe.
Na mara nyingi nimezoea kwamba huwa unakaaga hapa mida ya jioni, ndio maana nimekuja moja kwa moja hapa.
Ah, ese. Okay. Au ulikuja kufumania? Alafu mtoto mzuri kama huyu alishaondoka kwako, inaonekana kama vile bado nataka kumganda kama ruba. Ya nini hivi? Unajua kwamba sio type yako eh? Mtoto mweupe, mtoto mzuri, anatakiwa kuwa na watu kama kina Ndibe ha? Sio, umenielewa?
Bosi, nakumbuka asubuhi umeniambia kwamba leo nikuletee malengo yako, na kama sitapata malengo nikuletee funguo. Nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepata malengo, nimekuletea.
Sikiliza Nasri, usijifanye kama vile ni kidume mwenye hasira sana. Inaonekana ni kidume mwenye maumivu. Nimeshasema mtoto mzuri kama huyu, najua huna pa kukimbilia. Hata leo hii nikisema na bajaji yangu sitaki uiguse, bado huna chaguo, utapaswa kuishi hivyo. Maua ni naye na ninatamba naye. Sawa?
Ndo maneno gani hayo unaongea? Mi sijapenda hata kidogo.
Umeumia sana, si ndio? Mm. Hivi kwani unatamani kurudi kule ulikokuwa? Hauenjoy haya maisha? Maua. Okay. I'm sorry. Nakupenda. Sawa.
Kwanza muda ushaenda, naomba twende.
La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi. Mapenzi yanauma, mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi. Mapenzi yanaumiza Mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Bonasi. Bonasi.
Oh, Mau. God. Vipi? Umepitaje hapo?
Nikaja unalewa sana, si ndio? Ukalala mpaka ukasahau kufunga mlango. Nasri, kwamba hii kazi nimefanya badilike kiasi hichi. Mbona hapo mwanzo ukuwa hivi ndugu yangu?
God. Mimi niko sawa ndugu yangu. Wala hata sijali.
Nasri, uko sawa hivi? Hivi? Eh? Hivi unajua mtu aliye sawa wewe? Nasri, nakujua vizuri sana. Yaani sasa umebadilika, umekuwa mlevi, umekuwa ueleweki, kila siku maugomvi tu na watu barabarani. Madeni leo usiseme, kila kona unadaiwa. Eh? Au fikiri sikujui vizuri wewe? Nasri, nakujua. Tangu unaendesha bajaji ndugu yangu, umekuwa ni mtu wa hovyo kweli kweli. Unaoa leo, kesho umeacha, afu hata ovyo ovyo, maybe taratibu zote zinazoeleweka. Nini hiki?
Unajua hata sielewi ni kwa nini hizo story unazileta hapa. Kuhusiana na wanawake, wanakuja wenyewe wananiacha. Hebu nikuulize swali, mimi hapo nafanya nini? Nifanye nini?
Nasri, inatakiwa ubadilike ndugu yangu. Kazi ya bajaji ni kazi kama kazi zingine. Eh? Jaribu kujiweka vizuri basi. Jiweke hata kama mtumishi hivi, afu uone mambo yanakwenda fresh. Unashindwa nini wewe?
Godi, unajua mimi sio muumini mzuri sana wa maneno ya wahenga. Eti kwamba njiti moja ina uwezo wa kuteketeza msitu mzima. Just imagine. Kuna madereva zaidi ya 5,000. Mimi peke yangu nina uwezo gani wa kubadilisha mindset za madereva wote hao? Eh? Kaka, acha iende kama jinsi ilivyopangwa. Mimi peke yangu siwezi.
Kwamba unataka kuaminisha watu madereva bajaji wote ni wauni na ni malaya kama unavyosema hivi. Eh? Nasri, hizi bajaji kuna watu wanaendesha na wanalea familia. Nasri, hii ni kazi kama kazi zingine. Kuna watu wanafanya maisha kupitia hizi bajaji. Unasemaje wewe kuwa mfano? Eh? Kwa nini usiwe mfano kwa watu wengine, wabadilishe mitazamo yao kupitia wewe? Nasri, badilika ndugu yangu. Hizi mambo unazofanya sio. Haya mapombe sio. Hii kazi ni kazi nzuri, ni kazi yenye heshima. Kuna watu wanajenga, kuna watu wanaishi, wanalea familia. Wewe unashindwaje ndugu yangu?
Sopa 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 sopa.
Oa mtaalamu Nasri.
Vipi kaka?
Inakuwaje kaka?
Sana sana.
Gudi gudi hapo kaka.
Hakika mzee.
Ehe.
Vipi Janja sifika hapa?
Ah, Janja alikuja kaka kurekebisha chuma, chuma ilimletea uongo wa nani? Wa mafuta. Kwa hiyo tulikuwa tupo kumrekebishia.
Ah, live.
Eh kaka, tulikuja tukaiseti seti pale.
Kwa sasa
ikawa imekaa unyama kaka.
Kwa hiyo sasa swala hela. Kwa hiyo mingapi?
Hapo kaka wewe changiaga liteni hilo kaka. Kishikaji tu ile utalipa te.
Ah, Sopa unanikadiria sana na mwanangu. Wewe unahisi mimi ni wakuja uongo?
Au sio kaka? Kwa kaka tumeanza kukadiriana kwenye kazi.
Ah, sema Sopa umeanza unanikadiria sana mwanangu. Yaani kubana mafuta shilingi 10,000.
Kazi umefanya wewe, nimefanya mimi.
Ah, sawa umefanya wewe mwanangu.
Umeelewa? Ila sasa huko unakoenda unanipiga mwanangu na unazingua.
Kwa hiyo nimefanya kazi mimi afu wewe unaanza kujipangia bei, sio?
Okay, sawa, mambo yasiwe mengi bwana. Mimi hapa nilipo hapa nina faru tu mwanangu.
Sema kaka, tumeanza kukadiriana kwenye kazi kaka.
Oh, shika faru hapa
Yaani tunakadiriana kwenye kazi kaka. Sema safi kaka.
Sio nakukadiria mwanangu.
Umeanza kukadiria kazi za watu kaka.
Sema na wewe mwanangu unaniona mimi sana wakuja mwanangu. Hapa mimi nitakuwa siji hapa.
Unaweza uongo kaka. Sie ndo wale ambao bosi akilinga na kazi zake tunamwacha anabaki na kazi zake, tunabaki na kipaji chetu.